Evening na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kwa mara ya kwanza tangu kifo cha aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, William Samoei Ruto ameamua kuelekea kule Kisumu County, kule Luo Nyanza, ili kuendelea na ziara zake za kisiasa za maendeleo na kuendelea kukipigia debe chama cha UDA tunapoelekea kwenye uchaguzi mwingine wa mwaka wa 2027. William Samoei Ruto anaendelea kufanya juu chini kupigania ili kupata hiki chama cha ODM na kuhakikisha kwamba ODM na wafuasi wake wanamsupport kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Lakini watazamaji wangu, mambo kwa ground ni tofauti sana. Yule mpigaji kura ambaye ako pale ground, yeye ndio anajua vile ambavyo anahisi kuhusiana na huu utawala wa William Samoei Ruto. Je, William Samoei Ruto anafaa kura ya mtu wa Luo Nyanza? William Samoei Ruto anafaa kupata muhula wa pili? Wakati William Samoei Ruto anaendelea na hizi ziara zake za maendeleo pamoja na kisiasa kule ground, ndio anapata picha kamili hali iko namna gani. Wale viongozi huenda wamekuwa wakimhadaa, hawamwambii ukweli vile mambo yalivyo pale kwa ground, lakini William Samoei Ruto mwenyewe akiingia ground ndio anaona kweli hapa mambo bado, hawa watu bado wako kwenye upande wa one term. Kule Luo Nyanza hizo ni ngome za upinzani kutoka kitambo, isipokuwa tu baada ya kutengenezwa kwa hii broad based government, William Samoei Ruto ndio ameonekana kuanza kuelekea kule mara kwa mara, lakini tangu zamani katika ile miaka yote ambayo Raila Amolo Odinga amekuwa akiongoza kule Luo Nyanza, wale watu wamekuwa kwenye upande wa upinzani, na sasa sijui itakuwa vipi William Samoei Ruto watakuwa na kipindi kigumu ili kuwaaminisha hawa watu wampigie kura pale mwaka wa 2027. Ni jambo gani ambalo amewafanyia? Yale mambo ambayo amekuwa akiwaahidi ameweza kuyatimiza. Kwa mfano siku leo, watazamaji wangu, William Samoei Ruto ameendelea na zile project zake za kawaida, projects za affordable housing, kuendelea kujengea wamama soko, kuendelea kupatia vijana pesa, na mambo kama haya watazamaji wangu amekuwa akiyarudia mara kwa mara, lakini kuna mambo mengine watazamaji wangu, hata wakati anayafanya anajua kabisa ni kinyume na matarajio ya wananchi. Ndio unaona mara kwa mara amekuwa akikuwa heckled, anazomewa, ni kama anaongea peke yake, akisema ODM watu wananyamaza, hata hawamjibu. Badala waseme tuko pamoja, wao wanamjibu. Yani inakuwa ni mambo ya aibu kwa William Samoei Ruto kukampeni kule Luo Nyanza, kwa sababu wale viongozi wao wako na maoni yao tofauti ya kuingia ndani ya broad based government na kumsupport William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Lakini zile kura ziko pale ground ndio zitaamua kama William Samoei Ruto atakuwa two term president ama atakuwa one term president. Nimeelezea watazamaji wangu William Samoei Ruto hizi changamoto za kukataliwa, kukua heckled, kuimbiwa one term, kuimbiwa Kasongo must go, William Samoei Ruto must go, ni mambo ambayo amekuwa akikumbana nayo pale ground. Kabla siendelee kufahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na masaibu ambayo William Samoei Ruto anaendelea kukumbana nayo kule ground, hasa kule Kisumu County bila uwepo wa Raila Amolo Odinga, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, kama kuna kiongozi ambaye kuna kibarua kigumu sasa hivi ni William Samoei Ruto. Baada ya kuona ya kwamba kule Mlima Kenya mambo yameharibika, mambo yamevurugika, kura zimepotea, sasa anajaribu kwenda kwenye upande wa ODM. Anataka kutengeneza coalition na ODM kwa njia moja ama nyingine, either hii ODM ikufe ama ikae kivyake, kwa sababu nia na mpango wa William Samoei Ruto ni kutaka hii ODM ikuje ikae chini ya UDA. Hivyo ndio mpango wake tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Kuna wale viongozi ambao wako tayari kufanya hivyo, wanajua ya kwamba wao watafaidika kwa njia moja ama nyingine, lakini wale wananchi wako pale ground, nimeambiwa watazamaji wangu, wao ndio kusema, wao ndio upigaji kura. Wale viongozi ambao wanaongoza ODM ni wachache sana na kura zao haziwezi zikampitisha William Samoei Ruto, lakini pale ground ndio mambo yote. Nataka nikupeleke moja kwa moja mpaka kule Kondele, Kisumu, siku ya leo uweze kujionea vile ambavyo William Samoei Ruto amepokelewa. Wananchi wako na furaha, wako na mbwembwe ama wako namna gani. Nataka tu ujionee mwenyewe mtazamaji wangu, mimi sitaki nikuambie uone kana kwamba nakudanganya, lakini nataka nikupeleke pale ground mwenyewe uweze kujionea William Samoei Ruto akiendelea na ziara zake za maendeleo na kisiasa kwa siku ya pili kule Luo Nyanza pamoja na Western. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi.
Mimi nataka niwaombe ruhusa. Mtanipatia ruhusa jameni? Wacha niwaombe ruhusa.
Tumekubaliana kama chama ya UDA, tumekubaliana tuongee na ndugu zetu wa chama ya ODM, tutengeneze serikali ya 2027. Nyinyi watu wa Kisumu, mimi naomba ruhusa yenu jameni, mnakubali tutengeneze serikali pamoja, chama ya ODM na chama ya UDA? ODM, mbona musemi tuko tayari? ODM, ODM, muko tayari? Na sisi UDA tuko tayari, na tutafanya kazi na ODM tutengeneze serikali ya kwenda mbele. Munasema mtatuunga mkono? Munanipatia ruhusa niongee na Oburu Oginga, niongee na ODM? Munanipatia ruhusa? Hebu nione wala wanasema mnanipatia ruhusa tuunde serikali. Kwa hivyo harambee, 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 tuko pamoja, tunasonga mbele. Bas, niko hapa na viongozi wenzangu, niko hapa na nani huyu? Wacha kwanza nipatie Oron. Niko na mbunge wetu, wacha nipatie ule kwanza, patia ule kwanza. Haya, meanwhile, wacha nipatie huyu mjamaa. Wewe.
Haya, Kogalo! Kogalo! Watu wa Ndopolo, karibisha Rais Kisumu. Rais wa Jamhuri ya Kenya hapa ndio Kogele, na tunakuambia Bwana Rais, Kisumu tumesema ni two term, na tumesema mwaga pesa Kisumu, vijana wasaidike, wamama wasaidike. Jaribu Yego, jaribu Yego.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, huyo ni William Samoei Ruto na viongozi mbalimbali wa serikali ya Kenya Kwanza. Lakini cha kustajabisha, bado hatuoni mlolongo wa viongozi wa ODM ndani ya huu msafara wa William Samoei Ruto. Kwani wako wapi? Wanaimba broad based government, wanaimba two term wakiwa upande gani? Kwa sababu tulikuwa tunatarajia huku Kisumu ambako ndio ngome kubwa za watu wa Luo Nyanza, ngome kubwa za Raila Amolo Odinga, ngome kubwa za ODM, pengine kina Oburu Odinga na wengine wangejitokeza, lakini unaona William Samoei Ruto ako huku peke yake, hawajajitokeza. Hatujui ni kwa nini hawajajitokeza, lakini tuko na imani ya kwamba wataungana na William Samoei Ruto kabla hajatamatisha ziara zake za maendeleo ya kisiasa kule Luo Nyanza. Lakini ground mwenyewe ameweza kujionea vile ilivyo, watazamaji wangu, wamejitokeza, lakini wako na furaha. Yale mambo ambayo wanaambiwa na William Samoei Ruto ni ya kuaminika ama wanaendelea tu kupangwa? Kwa sababu kupangwa na kutengewa kwa hii serikali ya Kenya Kwanza, watazamaji wangu, sio jambo geni, na Wakenya wengi wamekuja kulizoea. Mahali ambapo William Samoei Ruto anaenda anatenga mabilioni ya pesa, anasema tumepanga, tutafanya hivi, serikali na viongozi wenyu tumepanga tutafanya hivi, lakini wananchi wanasubiri, hakuna maendeleo, hakuna mabadiliko, na sasa wanapoteza imani kabisa na hii serikali ya William Samoei Ruto. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini wewe mkaaji kutoka kule Luo Nyanza, huko kwa ground mambo yanasema vipi? Je, ni one term ama mko kwenye upande wa two term? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamasha ningependa kukumbusha tena uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziwafikie watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea vipunde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.